Imeanza kutathmini vituo vyote vya afya katika kaunti zote nchini ili kubaini mapungufu katika sekta ya afya. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema kuwa zaidi ya hospitali 1400 za umma na za kibinafsi zimefanyiwa ukaguzi ili kubaini uwezo wao wa kutoa huduma za kiafya. Aidha, Muthoni alisema kuwa wizara hiyo imeanzisha mchakato wa kuanzisha vituo vya afya katika maeneo yasiyo na vituo hivyo.
Things that we have done so far and which we are just winding up is the assessment of levels of health facilities across the country. Even the facility which is here in this church, it was assessed. And we were not fault finding. What we were doing was simply to find the gaps, identify the gaps and the areas for improvement. We are also working on the emergency preparedness because we do not want to be caught unawares, just like COVID came and we didn't have call centers, we didn't have isolation centers. So we want to check on the emergency preparedness for any sort of disease that may arise. We want to know budgetary allocations, disaster management budgets, strategic planning for the health commodities and public health issues and initiatives. And this is very important because at the end of the day, even the lowest level, the clinic in the village, the dispensary in the village, we will be knowing that in this clinic, this is the only disease they can treat at this level. This is the type of doctor who is in this health facility. Therefore, it is a very, very important exercise. We have concluded about 1,498 health facilities against a few others which we will go for.
Na sasa tuelekee hadi kaunti ya Embu. Wakazi wa wadi ya Evurori, kaunti hii ya Embu, wanatoa wito kwa mwanakandarasi anayejenga barabara za eneo hilo.